Simba Sports Club hao wanaingia kunako uwanja wa CCM Kirumba sasa hivi kuja kufanya mazoezi yale ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa kesho. Kikosi cha Simba Sports Club hicho kikiwa kinapokelewa hapa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Na hapa wanakuja kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update zote zinazoendelea hapa uwanjani. Na kama unavyojionea gari ya soka ya Simba Sports Club tayari imeshafika hapa uwanja wa CCM Kirumba. Tunasubiri wachezaji washuke na kwenda kushuhudia mazoezi ya mwisho ambayo watakayoyafanya wachezaji au kikosi hiki cha klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Azam FC wako ndani na wanamalizia malizia mazoezi yao ya mwisho, lakini hichi kilichofika hapa sasa hivi ni kikosi cha klabu ya soka ya Simba hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba. Nikukumbusha tu Simba Sports Club yeye ameshashinda michezo miwili ya mwisho ya away aliyoipiga kunako viwanja tofauti tofauti. Kule Lake Tanganyika alimfunga Mashujaa FC goli 1-0, lakini akaenda kushinda goli 4 kule mjini Tabora ambako yeye alikutana na Tabora United na kufunga mabao 4-0. Leo yuko hapa kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kesho kuivaa Azam Football Club kunako mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Dabi ya Mzizima inafanyika hapa kunako jiji la Miamba ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Tunasubiri wachezaji wa soka, wachezaji wa Simba Sports Club watelemke kwenye gari ili tukashuhudie mazoezi ya mwisho. Simba Sports Club mpaka sasa hivi na pointi 29 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo mchezo huu wanauhitaji kwelikweli ili kujiweka sawa katika nafasi ya pili ili waweze kuwashusha Azam. Azam ambaye tayari yeye ana michezo 13, lakini pia akiwa na alama zake 31, juu pale akiwa ni Young Africans mwenye alama 34. Simba Sports Club anauhitaji mchezo ashinde ili aweze kukaa nafasi ya pili pale katika mwendelezo wa msimamo ule ukiwa ni mzuri kweli kweli pale juu. Sasa hapo kesho dabi ya Mzizima itaenda kuamua Simba Sports Club kushinda mchezo huu ama Azam FC kuendeleza ubabe wake kunako kuidhibiti ama kuipiga Simba Sports Club. Tukumbuke kwamba mwaka jana Azam FC iliondoka na pointi 4 kutoka kwa Simba, mchezo mmoja akishinda, lakini mchezo mmoja akitoka sare, ambapo aliondoka na pointi 4. Na leo bwana kwenye press conference kuelekea kwenye mchezo huo Ahmed Ally amesema kwamba mwaka jana klabu ambayo iliwazuia kuchukua ubingwa ni Azam FC ambao waliweza kuwazuia Simba kuchukua ubingwa wa FA, waliweza kuwazuia Simba kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii, lakini pia waliweza kuwazuia Simba kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Msimu huu wanasema hawataki tena kuendeleza ule uteja ambao Simba Sports Club wamekuwa wakiuendeleza ndani ya miaka hii miwili mitatu, ambayo Simba Sports Club akikutana na Azam FC, Azam anakuwa ni mbabe kwelikweli wa Simba Sports Club. Sisi tuko hapa Kishamba Media nje ya uwanja wa CCM Kirumba hapa jiji la Miamba jijini Mwanza, tukisubiria mazoezi ya mwisho tuone kile ambacho Simba wamejiandaa nacho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Hapo kesho dabi ya Mzizima itapigwa hapa Kishamba TV. Tuko hapa kukuletea update zote ambazo zitakazoendelea hapa uwanja wa CCM Kirumba kuanzia leo kwenye maandalizi ya mchezo wa kesho hadi kesho kabla na baada ya mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Paul Cup ndani ya jiji la Miamba nje ya uwanja wa CCM Kirumba. Tayari sasa wachezaji ili waweze kuingia ndani. Azam FC tumeshuhudia wakifanya mazoezi ya mwisho, lakini Simba Sports Club wao wanaingia moja kwa moja ndani na gari yao. Ngoja tuone kitakachofanyika hapa. Kitakachoweza kuingia ndani ama ni nini? Simba Sports Club wao wanaingia ndani bwana, hivyo gari ya Simba hiyo ingia ndani bwana. Kitu kinachoendelea hapa, mashabiki ni wengi kwelikweli, wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kuishuhudia timu yao ikifanya mazoezi yao ya mwisho. Namna hiyo.
Gari imeshaingia ndani na tayari sasa kufanya mazoezi ya mwisho kwa wachezaji wa Simba Sports Club.